Munu Mzalamo Kalonga, Mzalamo Kalonga. Simba wanasema ubuga umara. Hata sisi kama mimi Dullah Mbabe nasema ubuga ubaya usigara, yani ubaya umebaki, ubaya usigara. So ubaya ubwela, ubaya usigara.
Jana uliniambia hii kauli, ubaya usigara. Ulikuwa unaona nini kwenye hii ubaya usigara?
Nimeanza kuja vizuri kutokana na Mafia Boxing Promotion, mkurugenzi Mrisho Zayumba kwa support yake kubwa kwangu mimi, akinifanyia matibabu, kwa sababu huwezi amini, last fight nilicheza pale nikapoteza, nilikuwa nina injury ya miguu. Kwa hiyo mheshimiwa ameweza kunipeleka kwa hospitali Mrisho, nikaendelea kupata matibabu mpaka hivi sasa naendelea vizuri, na vile namshukuru pia Robi One Pharmacy kwa support yake. Kwa mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Nawapenda sana washabiki zangu, nawapenda sana waandishi wa habari.
Dullah, wakati unaingia, wakati fight inaanza, ulikuwa unaonekana una hamu ya kuimaliza mapema. Ni nini ambacho ulikuwa unakifikiria kwenye hii fight?
Unajua ukiongelea knockout ndani ya Tanzania, professional knockout ndio Mbabe hamna. Kwa sababu ingia box record, angalia, na mechi zaidi ya 23 kwa knockout ambaye Afrika nzima haijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi ni assist wa knockout, yani ndio professional. Unaona mama anasema knockout ya mama, hata mimi ndio professional knockout. Kwa hiyo mimi nawaambia tu professional knockout narudi, ila ngoja niendelee kupata matibabu. Nadhani Mheshimiwa Mrisho kuna event nyingine inakuja itakuwa kubwa sana. Nadhani waandishi habari tutawaambia tarehe ngapi na inafanyika wapi.
Tutegemee kumuona kwa siku za mbeleni, kumuona Dullah miaka mitatu minne iliyopita.
Zaidi ya hapo, kwa sababu sasa hivi na experience kubwa sana. Naona hata leo bahati mbaya ringi iliko inateleza, lakini mlitakiwa muone mchezo mmoja mzuri sana. Na mara kwanza mlikuwa mnaona mkikili mkikili, lakini hata tunaona natembea kushoto kulia. Kwa hiyo nazidi kubadilika kwa sababu ya makocha, kwa sababu ninaye kocha Habibu Master Kinyogoli, ninaye kocha Dosi, ninaye kocha South Africa Shepherd, ninaye kocha pia Chino. Kwa hiyo tutafanya mazoezi masaa 24.
Dullah, tumekuona uko karibu na Mrisho Zayumba, chief wa Mafia. Watu wameanza kunong'ona hivi. Tunaweza tukashuhudia siku yoyote baada ya utambulisho wa Amiri Matumla, anayefuata ni Dullah Mbabe kuwa chini ya Mafia Boxing Promotion.
Ni soon. Soon tutatoa utambulisho, tutawaambia soon. Tunaona hapa Stefan Aziz Ki katoka katambulishwa mwingine. Kwa hiyo kama katoka mtu atakuja mtu. Dingo kaingo ni sigara ingo. Kwa hiyo yani soon kuna vitu tukiafikiana na mheshimiwa, kwa sababu ukao ukijua umeona Mrisho Zayumba. Yaani mimi nimeanza kujuana naye sio Mrisho Zayumba huyu. Tunakula ugali na kachumbari. Sometime tunakula ugali na kachumbari.
Chifu kabisa.
Huyu Mrisho Zayumba. Mimi naanza kufahamiana naye. Mimi nakumbuka mechi ya Francis Cheka na mimi. Yeye ndo alikuwa bouncer pale mlangoni. Kama kuna mtu mwenye kumbukumbu hiyo. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amepambana, ameweza kufikia mbali. Ila ninachompendea ni mtu ambaye anasali, anatoa misaada midogo midogo. Wewe piga hesabu kama mimi. Kila Jumamosi nilikuwa natakiwa 137,000 kwa ajili ya vidonge kila Jumamosi. 137,000. Hata toka mechi imeisha mpaka leo kuna Jumamosi ngapi imepita? Lakini ameweza kunisaidia. Mimi nampenda sana, namshukuru sana.
Dullah, tumesema sasa baada ya kupona tunaanza kazi. Tutegemee wale wote waliomtumia Dullah kama daraja watarudi, wa Dullah atawarudia.
Advertise mwezi wa 7. Advertise mwezi wa 7. Yaani mwezi wa 7. Kuna bonge la mechi Tanzania hii.
Katompa.
Haijawahi kutokea. Acha hata Katompa. Yaani kuna upande wa ngumi.
Twa.
Sio Dullah Mbabe tu kupigana. Yaani kuna fight kubwa ambaye nchi hii toka imezaliwa haijawahi kutokea.
Hii unatuibia siri wewe.
Yaani nakuibia ni siri. Yaani kuna venue inaenda kufanyika ambaye nyinyi wenyewe hamtaamini. Kwanza siku hiyo mimi nadhani ndala itakuwa ikubaliki kuingia ndani.
Nini?
Ndala. Yaani hata jinsi yako hiyo itakuwa haingii.
Dullah.
Wallahi nakwambia.
Dullah, jinsi yangu ya itakuwa hii kaida.
I tell you my brother. Unajua siku hizi naongea sana Kiingereza. I tell you my brother. Yeah.
Hichi Kiingereza cha ndani kabisa.
Cha ndani kabisa.
Yaani kwamba
Tumetoka sasa Uzalamuni, sasa hivi tunazungumza Kiingereza.
sisi na mkono oya, kuna event mwezi wa 7. Wanangu kaeni mkao wa kula. Yaani hiyo event hata mwandishi wa habari ukivaa jinzi uruhusiwi kuingia hiyo sehemu.
Kwa hiyo tunatakiwa tuanze kutafuta suti.
Hata kutafuta za vitambaa. Yaani
Hem, mwambie Ashakabuga kabisa aanze kutafuta suti.
Ashakabuga namnunulia mimi.
Asante sana.
Haya.